Kwa yale yote anayotufanyia na kututendea.
Ni kweli ni mzuri, yaani kupanda msalabani kwa ajili ya watu.
Mm. Mhm.
Nani anaweza?
Yaani mimi sina kosa, sijafanya jambo lolote ambalo nimemkosea baba yangu.
Ehe. Mwema alafu mtakatifu.
Ni mwema na ni mtakatifu, alafu nijitoe sadaka kwa ajili ya wengine.
Mhm. Kwa ajili ya watenda dhambi, ya wazinzi, wezi, waganga.
Mhm. Alafu hao hao ambao yani nimejitoa sadaka kwa ajili yao wananirushia mawe.
Mhm. Mm. Wanakutukana tena.
Ehe. Anasema mkuu wa pepo.
Unaweza kutamani kushuka. Kuwa pepo.
Freemason huyo.
Mhm.
Mm.
Alafu unatoka, yani unaazimia kabisa kupanda msalabani uwakomboe.
Mm. Mhm. Alafu wanaokupeleka msalabani ni hao hao.
Ah, ni hao hao uliowaponya ugonjwa bilikani miaka 30 wameibuka.
Eh. Mhm. Mm.
Kama mjanja ashuke msalabani tuone sasa.
Mhm. Mm.
Au ndo mganga ajigange mwenyewe.
Mhm.
Mhm.
Mm.
Amina.
Hana lolote huyo.
Mhm. Maneno mengi.
Ajifanya mwana wa Mungu, mbona yani hashuki hapo msalabani ajishughulikie.
Mhm. Anasamehe dhambi huyo.
Mhm.
Maneno yanakuwa mengi.
Mm.
Mhm.
Lakini ni asili ya mwanadamu.
Amina.
Ni asili ya mwanadamu na ndio maana Kristo, yani Mungu mwenyewe alisema kwamba aliupenda kwanza ulimwengu.
Mm. Aliupenda ulimwengu.
Isingekuwa upendo ni ngumu najua.
Mm. Ni kweli ni ngumu.
Ni ngumu.
Huwezi ukajitoa kirahisi rahisi.
Mm.
Kwa kuwa yeye alikuwa ni kusudi la ukombozi, lakini kikawaida kawaida unaweza ukapanda ukaonja maumivu ya msalaba afu ukakimbia.
Mm. Mm. Mhm.
Mm.
Amina.
Amina.
Amina msikilizaji, tunakusalimu hosana popote pale ulipo na tunakukaribisha kwa mara nyingine tena kwa wakati huu msikilizaji, kama ambavyo tulikujuza mwanzo kwamba tutakuwa na mtumishi wa Mungu, kuhani wa Mungu, mpaka mafuta Mtume JK Mwasasu kutoka huduma ya Homina. Muda umekwisha kuwadia.
Amina. Kabisa.
Je, wewe umejiandaa vipi kuhusiana na ujumbe wa siku ya leo? Mm.
Na neno anasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo jawabu litatoka kwa Mungu, lakini jawabu linapatikana kulingana na maandalizi yako wewe ya moyo. Moyo wako yani umejipanga kupokea nini?
Mm. Mm.
Raha, na hicho ambacho umejipanga kukipokea ni kwa ajili ya nini? Kwa sababu Mtume alishatufundisha kwamba unapoomba kwa Mungu lazima umwambie Mungu yeye ana hisa gani kupitia hicho kitu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kama Mungu hana hisa, hana haja ya kukupa, kwa sababu haina utofauti wa kudumbukiza dhahabu kwenye shimo ndefu na kumpa mtu ambaye wewe huna hisa.
Mhm. Mm. Mhm.
Hakuna utofauti.
Amina.
Amina.
Amina msikilizaji, kwa hiyo kama ambavyo tulikuahidi kwamba tutakuwa na mtumishi wa Mungu Mtume JK Mwasasu kutoka huduma ya Homina, na hii ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote kote ulimwenguni, ni huduma ya ukombozi pamoja na uponyaji.
Amina.
Kwa hiyo msikilizaji, kikubwa tu ni wewe kujiungamanisha na kipindi cha siku ya leo, lakini pia kuwa na utayari wa kupokea maarifa. Na tunapozungumzia utayari, ni kutokuruhusu akili zako.
Amina. Mhm.
Yaani usiruhusu akili zako, ufahamu wako, kujua kwamba mimi ninajua sana maandiko, mimi ni mwokovu wa miaka mingi, nimeokoka miaka mingi, ninajua sana.
Mm. Namjua. Namjua na Mungu.
Hakuna kitu ambacho mimi sikifahamu, sijui nimesomea.
Mhm. Usiniambie kwa habari ya Mungu.
Kwanza mimi ni msomi, nimesoma.
Mhm. Na master.
Ukiruhusu hivyo vyote, basi huu ujumbe wa leo utakuwa unapingana nao.
Mm. Amina. Kwa sababu utakuwa ukiambiwa kweli, lakini hiyo kweli haipo kwenye Biblia.
Mm. Mhm.
Ndipo hapo utakapofeli sasa.
Mm.
Kwamba utasema hiki kitu ni kweli, lakini mbona haijaandikwa?
Mm. Haijaandikwa kwenye Biblia.
Wazee wa maandiko sasa.
Mhm. Ni kwa sababu umeruhusu kujua kwako, yani maarifa ya kwako wewe.
Mhm. Amina.
Amina. Kwa hiyo kwa wakati huu usiruhusu akili zako zikakutawala, bali achukue nafasi ili uweze kuuelewa na kuupokea ujumbe wa leo.
Roho Mtakatifu achukue nafasi. Mhm.
Sasa ujumbe ambao unakwenda kuzungumziwa ama tunakwenda kupata maarifa ni kuhusiana na kwamba dalili za mtu aliyeungamanishwa na madhabahu za ukoo.
Amina.
Tunaendelea kupewa dalili.
Mhm. Dalili.
Tunaendelea kupewa dalili za mtu ambaye ameungamanishwa na madhabahu za ukoo.
Mm. Amina.
Mm.
Unajua Mtume alikwisha kufundisha kwa sehemu kipindi kilichopita kuhusiana na dalili.
Mhm. Mm.
Tena alitolea mfano mtu kupoteza poteza vitu.
Mm.
Lakini leo pia tunaendelea na ule ule mwendelezo, dalili za mtu ambaye ameungamanishwa na madhabahu za ukoo. Na miongoni mwa mimi swali ambalo najiuliza sana, ama sisi studio hapa tulikuwa tukijiuliza, wale ambao ni wadau wa kuokota okota, na hii ikoje?
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kwa siku ya leo, bila shaka msikilizaji tutapata majibu kwa sababu somo linaendelea.
Mm. Amina.
Amina.
Amina msikilizaji, tufuatilie kupitia Radio Box Homina Gospel Radio, tunapatikana duniani kote, Lakini pia tufuatilie kwa upande wa Facebook huduma ya Homina, tuko mbashara. Lakini usisahau kuandika jina lako, unaitwa nani na unatufuatilia ukiwa wapi au mkoa gani. Kwa hiyo tunapatikana kwa upande wa Facebook huduma ya Homina, lakini usisahau kwa upande wa YouTube ni Homina TV.
Amina.
Usisahau pia kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare. Kwa upande wa TikTok ni Homina TV, usisahau kufollow, na kwa upande wa Instagram ni Mtume GK Mwansasu, usisahau kufollow. Kwa hiyo fuatilia vipindi na mahubiri ya Kuhani wa Mungu Mtume GK Mwansasu kwa upande wa mitandao ya kijamii kama ambavyo nimekutajia.
Amina.
Manake kwamba hata huko pia Mungu yupo, Mungu hana umbali, kikubwa ni imani yako tu msikilizaji.
Amina.
Amina. Jina langu naitwa Lucy Mwansasu.
Dorcas Mwansasu.
Amina. Na hapa studio tayari tunaye mpakwa mafuta wa Mungu, naye pia kwa nafasi yake atajitambulisha. Amina. Kuhani wa Mungu, tunakusalimu hosana.
Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki.
Amina. Tunda la Roho.
Ni upendo zaidi ya upendo.
Amina.
Amina, amina. Amina. Karibu sana ndani ya studio zetu za Homina Gospel Radio.
Amina, asante sana kwa kupewa nafasi ya kuwepo kwenye hizi studio za Homina Gospel Radio.
Amina.
Amina.
Mimi kama mpakwa mafuta wa Mungu.
Amina.
Amina.
Kwa nasemeni asante sana kwa neema ambayo imeachiliwa, kwa sababu mimi ni mwanadamu tu.
Amina. Amina.
Kwa uwepo wangu mahala hapa sio mimi.
Amina.
Kwa hiyo akili yangu haina nafasi, wala elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi.
Amina.
Bali yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, yeye ndo aliyetaka niwepo kwenye hizi studio na visemeo vya Homina Gospel Radio 90.7.
Amina.
Amina.
Amina, naomba tufungue kipindi kwa maombi.
Amina.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni. Baba, nasema asante kwa sababu umetaka uwepo wangu siku ya leo kwenye hizi maiki visemeo vya Homina Gospel Radio, kwa sababu ya watu na waja walio wako dunia nzima. Natamka tena, akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali yule Roho wa kweli wa Mungu uliyemfufua Kristo, hakika wewe ndiye ambaye hii habari iliyo njema utaipeleka kwa ajili ya watu walio kwako. Naamini hakuna lisiwezekana katika hiki kipindi na hizi jumbe ambazo umeziachilia kwa siku ya leo. Hakika kila mmoja ambaye atapata neema ya kufungulia 90.7 Homina Gospel Radio na duniani kote, mitandao yote ya kijamii, leo ni siku ambayo Kristo atadhihirika ndani mwake. Nasema asante katika jina la mwanao Yesu ambaye ni Kristo. Amina, ndugu watangazaji.
Amen.
Amina.
Mtume, karibu kwa ajili ya utambulisho.
Amina, asante sana kwa nafasi ya kipekee inayonifanya niwepo kwenye hizi maiki visemeo vya Homina Gospel Radio 90.7, masafa ambayo naamini mkoa mzima wa Njombe wanatufuatilia, wanatusikiliza kwa duniani kote, Radio Box.
Amina.
Naamini kwa haya masaa na huu wakati wanatufuatilia, wanatusikiliza kwa kupitia mitandao ya kijamii ya radio na huduma husika.
Amina.
Naamini watu wako live wanatufuatilia,
Amen.
Amina.
na yote haya ni kwa sababu Roho wa Mungu ametaka watu wapokee kitu. Kwa majina, mimi ni mtumishi niliyepakwa mafuta na Mungu wa miungu, jina lenye ukamilisho lililopakwa mafuta.
Amina. Amina.
Mimi ni Mtume GK Mwansasu. Mimi Mtume GK Mwansasu natoka kwenye huduma inayoitwa Homina.
Amina.
Kwa ningependa ndugu watangazaji na wasikilizaji wote wanaotufuatilia duniani kote, Afrika nzima, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini, Homina ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amen.
Amina.
Hilo ningependa wafahamu na wajue.
Amina.
Lakini huduma ya Homina ambayo ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote iko mahara gani? Ningependa watu wazingatie na wasikilize kwa umakini. Hii huduma ipo mkoani Njombe, mjini Njombe.
Kwa yoyote yule anayefuatilia hii huduma kwa kupitia haya masafa ya 90.7 Homina Gospel Radio, Radio Box duniani kote na mitandao ya kijamii, pale atakapochukua hatua kwamba amesikiliza mafundisho, jumbe mbalimbali ambazo zinaruka, hakika akitaka kutupata atatupata mkoani Njombe,
Amen.
Amina.
mjini Njombe.
Amina.
Mkoani Njombe, mjini Njombe, ambapo ndipo wanaposema huduma ilipo, tuna ibada Alhamisi saa 3 asubuhi na Jumapili saa 3 asubuhi.
Amina.
Amina.
Lakini hizi ibada zote ni ibada ambazo Mungu ametaka kwa ajili ya watu walio wake chini ya jua, yani maana yake duniani kote, kwa mataifa yote, Afrika nzima, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini.
Amina.
Amina.
Lakini shughuli mojawapo ya hii huduma ya Homina ambayo nimesema kwamba ni huduma ya ukombozi kwa mataifa, inashughulika na uponyaji,
Amina.
kufunguliwa na vifungo mbalimbali na kukombolewa kutoka kwenye mateka ya kiroho katika maisha ambayo wewe mwanadamu unayaishi. Kwa wewe mwanadamu, shida, dhiki na matatizo ambazo unapitia, Mungu amenituma uweze kufika kwenye hii huduma ya Homina ili matatizo yako yote yaweze kukuishia.
Amina.
Mojawapo yayo matatizo ni magonjwa mbalimbali.
Amina.
Naamini umeteseka sana na haya magonjwa, umehangaika hospitali mbalimbali, umezunguka mwa waganga wa kienyeji wa kila aina, umeenda kufanya ibada kwenye miungu, kwa babu zako, kwa wafu, imeshindikana, lakini bado unamhitaji Mungu wa kweli ili aweze kukutoa pahala hapa.
Mm.
Kwa hiyo niko mahali hapa, hii huduma ni ya uponyaji. Ukifika kwenye hizi siku ambazo nimezitamka, Alhamisi saa 3 asubuhi na Jumapili saa 3 asubuhi, utapokea uponyaji.
Amina.
Amina.
Naamini unatusikiliza, naamini umehangaika mno, naamini unateseka mno. Hayo mateso sasa wakati umefika wa kuachiliwa kwako ili uwe huru.
Amina.
Mimi Mtume GK Mwansasu nimepakwa mafuta kwa ajili ya huo mzigo ambao unao uliokutesa miaka mingi, muda mrefu.
Mm.
Mungu niliyembeba ambaye ni Yesu, ambaye ni Kristo wa urejeo, anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amina.
Amina.
Naamini ni wakati wako sasa wa kuwa huru, magonjwa kukuachilia, vifungo mbalimbali kwa ajili ya biashara, vifungo mbalimbali kwa ajili ya ndoa, vifungo mbalimbali kwa ajili ya kilimo, vifungo mbalimbali katika ajira.
Mm.
Umesoma lakini upati ajira, hicho ni kifungo. Na kama ajira unayo, huoni faida ya ile ajira. Wapi sasa neno la kweli linasema uwe huru? Ni kumpata na kumkaribia Mtume GK Mwansasu.
Mm.
Kuna kitu ambacho Mungu amemwachilia ambacho kitakufanya wewe sasa uwe huru.
Amina.
Amina.
Kwa ukombozi wetu na kufunguliwa kwetu ambako Roho wa kweli wa Mungu anayatenda ni kwa ajili ya nyinyi ambao mnaamini. Ndugu watangazaji na wasikilizaji, kutumwa kwangu kunabeba imani.
Amen.
Amina.
Kwa ningependa ubebe imani ya kiwango cha juu. Kwa utakapokuja Alhamisi saa 3 asubuhi na Jumapili saa 3 asubuhi na hii mizigo yako, jaribu sana kubeba imani ya kiwango cha juu. Hakika Mungu wangu, Mungu wa Homina, Mungu wa Mtume GK Mwansasu, Mungu wa urejeo, kuna kitu kipya atakifanya kwako.
Amina.
Manake yuko mara hapa kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Manake giza litakuachilia, hakika utapokea nuru.
Amen.
Amina.
Kila idara na kila sekta katika huduma za msingi za kijamii kwa mwanadamu, Mungu aliyenibeba, Mungu niliye naye, hakika anatenda.
Amina.
Amina.
Ndugu watangazaji, nina sanduku la agano. Lugha rahisi, agano ni makubaliano.
Amen.
Amina.
Kwa makubaliano niliyoyabeba Na huyu Mungu wa urejeo, Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo, makubaliano yamesimama katika tunda linaloitwa upendo,
Amina.
Amina.
unyenyekevu na uvumilivu. Kwa ufupi, pale unaposikia Mungu wa Mtume JK Mwansasu, Mungu wa ukoo mpya wa Mwansasu wa urejeo, huyu Mungu anajitambulisha kiroho katika majina hayo matatu: upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amina.
Amina.
Watu wa Mungu na ndugu watangazaji, huu ndo asili ya huyu Mungu.
Amina.
Huyu Mungu anapenda popote aweze kukaa, na popote atakapopokelewa huyu Mungu wa Mtume JK Mwansasu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, hakuna magonjwa, hakuna shida,
Amina.
Amen.
hakuna matatizo chini ya jua, si serikali na watu wake, si wazazi na familia. Kwa ningependa kwa imani uamini kwamba huu ujumbe na hii habari njema ninayoileta ni uponyaji kwako, ni kufunguliwa kwako, ni kukombolewa kwako.
Amina.
Manake sasa unakuwa huru. Kwa hiyo ningependa tu jamii inayotufuatilia siku zote na ikioji kwamba inakuwaje kuna Mungu wa Mwansasu, Mungu wa ukoo mpya wa Mwansasu wa urejeo. Ni kweli huyu Mungu ni yule anayejitambulisha kuwa ndiye Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo, anayesimama katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amina.
Amen.
Nimesema mimi ni mtume, kwa lazima watu waoji na wajue na wafahamu nimetumwa kufanya nini.
Amen.
Amina.
Ndugu watangazaji, ndugu wasikilizaji mnaotufuatilia dunia nzima, Afrika nzima, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini, kutumwa kwangu mimi nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za ukoo unazotoka wewe, madhabahu za kabila unalotoka wewe.
Amina.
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 Kwa nini huyu Mungu wa Mtume JK Mwansasu, Mungu wa urejeo, Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo amenituma kushughulikia hizi madhabahu? Ndugu watangazaji na wasikilizaji mnaotufuatilia, madhabahu zimeonekana kule mbinguni ndo chanzo cha matatizo ya wana wa Adamu chini ya jua.
Amina.
Kwa hiyo ili wana wa Adamu chini ya jua wawe uhuru, matatizo yaondoke, ni lazima wajue na wapokee ufahamu au elimu inayohusu madhabahu za koo wanazotoka,
Amina.
Amina.
madhabahu za makabila wanayotoka. Ningependa ufahamu zaidi kwamba hizi madhabahu za kabila za koo unazotoka, upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mme wako, upande wa mkeo, hizi madhabahu zinaongozwa na nguvu ya giza ya shetani.
Amina.
Amina.
Manake madhabahu za koo tunazotoka na makabila zilishafanya maagano na kuzimu. Ndio maana unakuta familia zetu, makabila yetu hakuna maendeleo, ni shida, dhiki na matatizo. Kwa wewe unayetufuatilia ambaye unapitia changamoto mbalimbali katika maisha yako, tambua leo kwamba kumbe chanzo cha hayo matatizo ni madhabahu ya ukoo unaotoka au kabila unalotoka.
Amina. Amina.
Narudia tena, upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mme wako, upande wa mkeo. Ufanye nini? Chukua hatua. Nimesema tuna ibada Alhamisi saa 3 asubuhi.
Amina.
Tuna ibada Jumapili saa 3 asubuhi.
Amen.
Ibada zote hizi mbili ndani ya wiki zinatenda kazi katika kushughulikia na kukuondoa kutoka kwenye hizi madhabahu zinazomilikiwa na shetani. Manake ndo uponyaji wako, ndo kufunguliwa kwako na kukombolewa kwako. Ndugu watangazaji, nilivyosema mimi ni mtume, nimetumwa niambie jamii, niambie dunia nzima kwamba Yesu ambaye ni Kristo amerejea, na katika urejeo wake tumepewa miaka 1000.
Amina. Amina.
Ndani ya hiyo miaka 1000 amesema niwaambie sasa ni wakati wa kutawala na kumiliki.
Amina.
Maana yake tumeachiliwa ufahamu.
Amina.
Kwa nini ufahamu? Ni kwa sababu chanzo cha matatizo ni dhambi, Na wanadamu tunatenda dhambi ni kwa sababu tulikuwa hatuna ufahamu.
Amina.
Sasa huu wakati Yesu ambaye wa urejeo amerejea, ameachilia ufahamu, manake hatutatenda dhambi.
Amen.
Na tukipata hii neema ya kutotenda dhambi kifamilia, mtu mmoja moja, taifa husika na jamii kwa ujumla, manake shida, dhiki na matatizo vitatuondoka, kwa
Mm.
Amen.
sababu chanzo cha hayo magonjwa unayopitia umetenda dhambi.
Amen.
Chanzo cha hiyo shida unalima uvuni, umetenda dhambi.
Mm.
Ningependa watu watambue kwamba magonjwa ni roho inayotengenezwa kutoka kuzimu kwa ajili ya anguko la wanadamu.
Amen.
Umasikini ni roho inayoandaliwa kwenye ukoo husika kama uwakala wa kuzimu, ili usiende mbele wala usifanikiwe katika maisha yako chini ya jua, katika huduma za msingi za kijamii.
Mm.
Amen.
Mungu aliyenituma kama nilivyoweza kumtambulisha, yeye ni roho na ni ufahamu. Pili, ningetambua jamii ijue ni ufalme.
Amen.
Kwa huu ni ufalme ambao unatakiwa kutenda kazi chini ya jua.
Amen.
Tunapotamka huyu ni mfalme, manake kuna ufalme unaopingana na huyu Mungu ambaye mimi amenituma. Huo ufalme ni roho inayowakilishwa na giza kwa njia ya shetani. Kwa Mungu ni roho na ni ufalme, na shetani ni roho pia ni ufalme.
Amen.
Haya ni maarifa. Tukiweza kuyapokea ya maarifa katika roho na kweli kwa njia ya imani, tutaona maisha yetu yakifanyaje, yakibadilika.
Amen.
Kwa Kristo ameniambia katika urejeo wake tuhubiri injili yake kwa njia ya sadaka, kwa
Amina.
Amen.
sababu tumepewa neema ya kutawala na kumiliki.
Na kumiliki.
Narudia tena, hazina ya mbinguni sasa iko wazi. Zaidi ya miaka 2000 kanisa lilikuwa linachekesha, kwa sababu alikuwa na Kristo wa ukweli, lilimbeba Yesu kama Yesu.
Mm.
Hapo naomba jamii inisikilize vizuri.
Amina.
Kanisa ndani ya Upentekoste kulikuwa hakuna mafanikio, magonjwa yamejaa, umaskini umejaa, warokole waliokoka Pentekoste wanalima hawavuni, wanafanya biashara wanafunga, hakuna matokeo.
Mm.
Ni kwa sababu walimbeba Yesu kama Yesu, hawakupata neema ya kumpokea Yesu ambaye ni Kristo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa amesema niwaambie, sasa ameshuka, ni wakati umefika nguvu ya Roho Mtakatifu kuthibitika katika kanisa, kuwapa watu utajiri ndani ya kufanikiwa.
Amen.
Amen.
Watu watalima, watavuna, watu hakutakuwa na magonjwa. Haya ninayoyasema namaanisha leo hii kanisa wanasema Yesu ni Bwana,
Amen.
Mm.
lakini wako mahospitalini. Wanasema Yesu ni Bwana, kila wanapotaka kufanya kitu chochote ndani ya makanisa nao wanaenda kwa mataifa ambao hawasemi Yesu ni Bwana. Kwa tafiti na nguvu ya kiroho, namna Mungu alivyoshuka kwangu mimi mtume JK Mwansasu, Mungu ameona ni shida, na hayo yote matatizo yanabebwa na madhabahu za koo tunazotoka na makabila tunayotoka. Kwa tuhubiri injili kwa njia ya sadaka.
Amina.
Amen.
Kumbukeni wiki iliyopita nilisema sadaka ni kodi.
Mm.
Amen.
Ni nini?
Ni kodi.
Hapa naomba kwa umakini sana. Hakuna taifa lolote duniani linalojiendesha bila kodi. Ukiona taifa lolote linajiendesha bila kodi, hilo ni taifa linakuwa ni mtumwa wa taifa linginelo. Manake lenyewe litakuwa ni la misaada. Kwa taifa lolote ili liweze kujitegemea, ili liweze kuonekana kwamba ni kweli ni taifa linafanya chochote, ni lazima watu wake walipe nini? Kodi.
Kodi.
Zaidi ya miaka 2000 kanisa haliwezi kujitegemea, ni kwa sababu halina kodi rasmi. Tunapojadili kodi ndani ya kanisa ni matoleo ya sadaka.
Amen.
Amen.
Nimetumwa niliambie kanisa kwamba sadaka ni muhimu ili tuweze kujenga ufalme wa kwake huyu Mungu ambaye ni pendo. Unyenyekevu na uvumilivu. Narudia tena, tunaposema taifa ni ufalme.
Amen.
Nchi yoyote isiyoweza kujitegemea katika kodi zake, hiyo nchi itakuwa ni mtumwa, itauzwa, itakuwa chini ya nchi fulani. Ndo nchi au ndo injili ilivyo katika uokovu.
Amen.
Amen.
Leo hii injili haina matokeo, imeshikwa kuzimu, ni kwa sababu haina uwezo wa kujiendesha katika matoleo. Kwa hiyo ninachotaka tu kusema, huu ni wakati lazima kanisa Tutoe sadaka ili ufalme wa kwetu uweze kudhihirika na ukatawale chini ya jua, hatimaye mbinguni, kama neno na kawaida inavyosema. Sadaka ni muhimu. Tunaposema kodi, hapa naomba niongeze, tunaposema kodi ni ufunguo.
Amina.
Amen.
Unaona, kodi ni nini manake? Ufunguo. Siri manake nini? Siri. Ili Mungu afanye kitu kwako, ili kanisa lionekanike, Mungu wake aonekanike, ni lazima limiliki na kutawala kwa kupitia sadaka. Naamini makanisa mengi yanatufuatilia yaweze kuthamini hili, tusiogope kufundisha kuhusu waamini kutoa nini? Sadaka, kwa sababu sadaka ndo ufunguo pekee, ndo kodi pekee inayokufanya wewe uokovu wako na Mungu wako aweze kuonekana kwenye familia yako, kwenye maisha yako, katika huduma za msingi za kijamii.
Amen. Amen.
Amina.
Ndugu watangazaji, huu ndio utambulisho pekee wa kihuduma inayoitwa Homina, ambao ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote. Kwa yoyote yule atakayetaka kuifikia, kuna namba za simu. Kuna 0754
0754.
037
037.
522.
522.
Hiyo ni Vodacom, napenda kuirudia. 0754
0754.
037
037.
522.
522.
Hii namba kama umenielewa, kama umeamini, leo, kesho, mtondogoo, karne ijayo, simejua nimewambia tumepewa miaka 1000.
Amen.
Una uwezo wa kupiga hii namba ukakutana na Mtume GK Mwansasu au madhabahu ya Homina, ili Mungu aliyoko mahali hapa aweze kusema kitu na wewe. Utashauriwa ya kupasayo kuyatenda kwa wakati. Tuma ujumbe, utasomwa, utajibiwa, utashauriwa ya kupasayo kuyatenda kwa wakati.
Amina.
Namba tunazo mbili. Kuna Halotel 0620
0620.
64 50 25.
64. 50. 25.
Napenda kuirudia. Halotel 0620 64 50 25.
0620. 64. 50. 25.
Vile vile hii namba ukipiga itapokelewa, utashauriwa ya kupasayo kuyatenda kwa huo wakati, ili huduma ya Homina, huduma ya ukombozi kwa mataifa yote, iweze kukufanikishia kitu kwa kupitia Mtume GK Mwansasu. Tuma ujumbe, utasomwa, utajibiwa.
Amen.
Ndugu watangazaji, huu ndio utambulisho pekee ambao ninao kutoka kwenye huduma ya Homina. Amina.
Amen.
Amen. Amina. Mtume, mimi nina swali na swali langu ni kwamba je, ulipokuwa ukizungumzia kuhusiana na ukombozi pamoja na ufahamu kupitia urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo, swali langu ni kwamba je, mzazi kutoa urithi kwa mtoto ni lazima?
Mzazi
Kutoa urithi kwa mtoto ni lazima?
Hapana, sio lazima.
Kwa nini?
Sio lazima. Na kama ni lazima, labda ni mila, desturi au ni sheria ya kwake, lakini kimbingu sio lazima. Sio lazima. Sio lazima. Ila itakuwa lazima kama ni utaratibu waliojipangia wao. Lakini mzazi kutoa urithi kwa mtoto sio lazima. Hayo ni maisha ya kibinadamu, sio lazima. Kimbingu hakuna hicho kitu.
Kwa nini watu wameweka kipaumbele?
Ni sheria wamejiwekea wao kimila. Sana sana kwamba leo nataka kunioji kwamba hivi akifa baba ni lazima kumlisi, kulisi pale kwa baba, ambao leo zimeambukizwa hiyo roho mpaka kwetu katika makabila yote. Akifa babako unatakiwa ulisi mtoto wa kwanza, na ukisha ulisi kwenye kile kiti, maana yake hata mama yako wadogo walioko na wawao unawalisi. Hivi ni sahihi? Sio umesema ni lazima? Hizo si ni ibada za kishetani hizo?
Amen.
Kwa hiyo makanisa mengi, jamii nyingi, makabila mengi na koo nyingi zinatembea kwenye mifumo ya kishetani. Leo hii kwenye Biblia, nadhani wewe umeuliza hii swali kwa sababu umewahi kusoma kwenye Biblia.
Amen.
Kuna vitu viko humu ni tabia za kishetani. Hatutaki kanisa la sasa la ufufuo kuzifuata.
Amen.
Si kuna lile neno pale, lile lijamaa, eh? Kuna mwanamke ambaye aliolewa kwenye ule ukoo.
Amen.
Nadhani ndio swali lako linalotaka kuelekea mahali hapo. Yule mwanamama aliolewa kwenye ule ukoo.
Amen.
Alivyoolewa kwenye ule ukoo, mme wake akafariki.
Amen.
Baada ya kufariki mme wake, shemeji mtu akamlisi. Lakini katika kufariki mme wake hawakupata mtoto, hawakufanikiwa kupata mtoto.
Amen.
Mdogo mtu wa marehemu akarithi mara pale. Akamrithi shemeji yake. Akubahatika kupata mtoto. Akaenda wapi tatu, wanne, mpaka wakafika Na wote walikufa.
Saba.
Lakini mwanamke aliendelea Aliishi, afu pili hana nini?
kuishi. Mtoto.
Ile ilikuwa ni mila ya desturi, ni sheria au ni nini? Kwa na sisi tukayafanya yale. Kwa hiyo sio lazima kupewa urithi na baba yako katika mali aliyotafuta baba yako. Hilo sitaficha. Sitaficha.
Amen.
Ila hayo ni maroho yaliyokaa kikabila, ni maroho yaliyokaa kwenye ukoo, nayo yanabeba mila na nini?
Na desturi.
Sio kila neno unaoliona liko kwenye Biblia ukataka tulitumie kama neno la Mungu katika ufufuo wa Yesu ambaye ni Kristo. Hapana. Kuna miongozo tunayotembea nayo ya neno lililopo kwenye Biblia, ni neno la Biblia ambalo ni maneno mengi ya kishetani, manake mila na nini?
Na desturi.
Kwa hiyo hiyo bwana sio lazima. Si ndio nilikuwa nataka nijibu. Sio lazima kupewa urithi na baba yako. Mbona mi babangu amekufa mpaka sasa mimi sija kuonja urithi? Ila iko mingine ilichukua urithi huko. Mimi hata shati tu, hata nini mimi sikuchukua.
Amen.
Ila wenzangu wote walifanyaje? Sio lazima. Amina.
Amina. Kama kulisi mali sio lazima mzazi kutoa urithi, vipi kuhusiana na mtoto kulisi imani ya baba? Napo kuna ulazima wote?
Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amina.
Kulisi imani ya baba sio lazima, hata angekuwa yuko kwenye dini gani, lakini baba atajaribu kuleta imani yake. Kama unaona inakufaa ipokee, ipokee, lakini sio Vitu vya kiimani sio lazima, sio lazima,
lazima. Amen.
Sio sio Hata kama angekuwa ni baba yako, hata kama angekuwa ni mama yako.
lazima, lazima.
Hapa mimi nilipo, sawa, ni neema tu. Wanangu wanatembea kwenye huu ufunuo wa imani nilionayo.
Amen.
Ni neema kwa sababu Mungu amewashukia kwamba baba yenu sio muongo, anawapeleka kuzuri.
Amen.
Lakini yule ambaye haamini wala mi wala simlazimishi.
Amen.
Simlazimishi. Kwa hiyo sio lazima kukubaliana na imani ya baba yako, iwe imani ya asili au iwe imani ya Kristo, sio lazima. Ni wewe kama wewe. Unajua watu hawajui uokovu ni neema.
Amen.
Ni neema ya nani? Ya Kristo. Tunaposema neema, kushukiwa. Kuna wengine mpaka sasa hawajaokoka, hawajapitiwa na nini?
Amen. Neema.
Na hiyo neema bado haamini. Ndio maana mwingine atasema, ah, bwana wewe ngoja tule tule maisha. Sawa, neema bado haijafika. Utamlazimisha?
Hapana.
Lakini kanisa la leo kulingana na swali lako linalazimisha imani kuingia kwa watu. Mimi silazimishi. Mimi naleta maarifa.
Amen.
Naleta nini?
Maarifa.
Naachilia elimu, yule atakayeamini ataona, kwa sababu kama wewe kweli unaumwa, mimi nakuhubiria umefika Homina, umepona. Sasa kwa nini usiamini? Kwa hiyo sio lazima kufika Homina, sio lazima.
Amen.
Ila mimi nakushauri, Mungu amenituma, shida yako na dhiki vyako vitaisha ukiamini ukiwa Homina.
Amen.
Utaona msaada ukikaa na Yesu ambaye ni Kristo. Sio lazima.
Amen.
Ila Yesu ambaye ni Kristo aurejeo ndani ya ukoo mpya wa Mwansasu ndiko kuna kutawala na kufanyaje?
Na kumiliki.
Kama utaamini karibu, ila sio lazima.
Amen.
Amina. Na kuna swali la msikilizaji na swali lake anasema mtu akifungiwa na mtumishi mbingu ni lazima akafunguliwa na mtumishi alipofungiwa?
Mtu akifungiwa mbingu na mtumishi ni lazima afunguliwe na huyo mtumishi ambaye alimfungia mbingu.
Amen.
Amen.
Ndiyo, inatakiwa iwe hivyo, kwa sababu aliyefunga hiyo mbingu ni Mungu mwenyewe. Na kwa sababu Mungu wetu ni wa haki, hata ungeenda kwingine ukote, atashauri rudi ulikotoka ukatengeneze. Maana ya kufunga na kufungua ni kutengeneza.
Amina.
Hapa nahubiri na kufundisha mifumo ya haki ya nani? Ya Kristo. Kristo ni wa haki, sio wa mafarakano.
Amen.
Amina.
Kumbukeni siku moja kwenye madhabahu ya Homina amekuja mwanadada mmoja, alikuja ili aweze kuombewa.
Amen.
Lakini kwa sababu mara hapa yupo Mungu wa kweli na ibada za Mtume JK Mwansasu zinaongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mimi wakati nataka kumwombea, Roho Mtakatifu akasema hapana, huyu usimfungue, ingawa una uwezo wa kufanyaje? Wa kumfungua.
Wakumfungua.
Mwambie ili afunguliwe huyu, arudi kwa mchungaji wake ambako amekusali, kuna kitu alikifanya, aende. Mkumbuke nilisema kaombe msamaha. Ukishaomba msamaha ndipo urudi hapa, mimi nitafanyaje?
Nitakuwekea mkono.
Mungu ni wa haki, sio wa mafarakano.
Amina.
Swali linauliza, je, ni sahihi kurudi mara pale? Yule alivyorudi kule, si alienda alisema, si alirudi tena wiki nyingine?
Amina.
Akasema alikwenda hivi, alisema alikwenda, alimkuta, akumkuta?
Hakumkuta.
Hakumkuta. Lakini mimi nikapewa kibali cha kufanyaje?
Kumwombea.
Cha kumwombea. Ni kwa sababu ya nini? Aliyari ndani ya moyo wake, alikiri, alijua kwamba kweli alikosa, akaamua kwenda. Ile tayari ni ufunguo.
Amina.
Kwa hiyo aliyeweza kumfungua ni yule yeye ametenda kazi. Ndio maana hapa tunafundisha, tunasisitiza kwamba kabla hujafika Homina, hebu samehe,
Amina.
Amen.
msameane kwanza, rudi nyumbani kwako.
Amina.
Hata Yesu alisema iache sadaka madhabahuni, rudi mkapatane. Kwa nini Yesu alisema acha sadaka yako, rudi mkapatane? Yesu alikuwa na uwezo wa kumhudumia huyo mtu.
Alikuwa nao.
Kwa nini alisema urudi mkapatane?
Ndio.
Mungu ni wa haki.
Amina.
Sasa wewe umeondoka Edeni kwa Mtume Mwansasu, amekugharamia miaka na miaka zaidi na zaidi, wewe ukakorofisha ukafanya uchafu wako, alafu nakimbilia kwa Mungu mwingine. Mungu ni mmoja huyo huyo, ni wa haki. Kwa yeye atakwambia rejea pale pale, katengeneze. Maana yake tengeneza. Swali lenu la kufunga na kufungua linasimama katika haki ya utendaji wa kazi ya Mungu wa kweli, kutengeneza, kwa sababu Mungu wetu sio wa mafarakano, ni Mungu wa haki.
Amina.
Kwa hiyo ni vyema zaidi urudi pale pale, pale ndipo utakapofunguliwa. Kile kitendo tu cha kuomba msamaha na yule mtu, yule mtumishi kuridhia na lolote lile, tayari wewe umefanyaje?
Umefunguliwa.
Amina.
Amina.
Kama mjashiba.
Amina. Na kuna swali la Scholastica Mwansasu kwa upande wa Facebook, na swali lake anasema, Hosana mtume wa Mungu na watangazaji. Anasema nina swali kutoka kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 41.
Mathayo mstari linasemaje?
5 41. Inasema, na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Amina. Na swali lake anasema, mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili, inamaanisha nini?
Inamaanisha hivi, mmenielewa watu wa Mungu?
Amina.
Hapa kilichokuwa kinajadiliwa ni kitu kimoja kinachoongelea sifa na heri, yaani mtu aliyeridhiwa mbinguni, mtu ambaye amembeba Yesu ambaye ni Kristo, mtu ambaye anayemuishi Yesu ambaye Kristo. Kumbukeni huwa anafundisha na kusema hivi kwamba anayeishi ndani mwangu si ni nani?
Wewe. Kristo.
Ndani mwangu. Tabia ya Yesu ambaye ni Kristo ikoje? Usijitetee kabla hujatetewa na nani?
Na Mungu.
Kama mtu anakuchokoza, yani manake usijibu. Ndio manake nenda tena, nenda maili nyingine. Acha asili yetu sisi ni kunyenyekea. Lengo na kusudi la kunyenyekea ili Kristo yeye ndo adhihirike, yani manake Mungu afanye kitu.
Amen.
Manake hapa tunaambiwa, we mtu akikuchokoza mwambie asante, piga goti, nenda maili
Mbili.
Mbili. Vumilia. Yeye mwenyewe itafika sehemu atasema, lakini hapa mimi nimekosa. Mimi kumbe ni mkosaji. Anakuja kuomba msamaha.
Amina.
Hizi ni ibada za kiroho. Yaani sasa na mtu anasema heri walio maskini wa roho. Lakini Mtume JK Mwansasu anafundisha kwamba mbinguni hakuna nini?
Maskini.
Na hapo anasema heri maskini wa kiroho, maana ufalme wa mbinguni ni
Ni wao.
Kwa
lakini mtume anasema utafikiria nini?
mbinguni hakuna maskini.
Subiri ibada ijayo. Amina.
Amina. Amina Mtume, tuna maswali ambayo ni yanatokana na mada. Ni mada ya siku ya Jumatano pamoja na siku ya Jumapili. Mada ya siku ya Jumapili nasema, je, kuna uwezekano wa kumjua Mungu na usimuone?
Je, kuna uwezekano wa kumjua Mungu na usimuone?
Amina.
Hili ni swali.
Amina.
Kama ni swali, mimi nasema hapana.
Kwa nini?
Hapana. Kama Mungu unamjua vizuri, lazima atajidhihirisha kwako. Unashangaa nini? Unajibu nini wewe? Hapo ndipo mnapokosea.
Hapana, sina.
Anayenena si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua nani?
Kristo.
Kristo.
Na anahitaji kumwamini. Umenielewa?
Amina.
Kwa unaposhangaa wewe unayenisikiliza huko na mwingine kwenye jinsi mmeniletea hili swali mnataka nani kufahamu?
Amina.
Naomba usubiri hivi hivi. Kama unajibu usingekuwa umekuja hapa.
Kabisa.
Umenielewa?
Amina.
Mimi nasema uwezi ukamjua Mungu. Unaona? Si swali ndio unaposema je, kuna uwezekano wa kumjua Mungu na usimuone?
Amina.
Mimi nasema hapana. Tujue maana ya kujua na kuona.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Kuona neno halisi la kiroho katika Injili ni kufanikiwa kwa maombi yako. Ni kile kitu ambacho unamlilia Mungu kila siku kinapokuwa kinadhihirika, kile kitu chenye utukufu ambalo ndo neno lenyewe la Kristo, kama unalo ndani mwake ndo unayo Mungu mwenyewe.
Amina.
Hapa naomba nielewe. Tunatolea mfano wa kanisa la sasa zaidi ya miaka 2000 warokole.
Amina.
Wanasema Yesu ni Bwana, alafu ukiwaangalia maisha wanayoyaishi ni ya ovyo. Huwezi ukasema una mwanaume aliyekuoa alafu anashindwa kukutunza, huyo sio mwanaume.
Amina.
Hapa naomba mnielewe maana yake.
Amina.
Mungu kama Mungu ni baba, na baba ni mwanaume wa wanaume. Jukumu lake ndilo linalompa nafasi ya kuitwa baba. Manake ndani ya nyumba lazima alete udhihirisho. Kwa neno kumjua Mungu ni kwamba kama we baba yako unamjua vizuri, na kama unamjua vizuri, manake usharika wako we na baba yako utakupa matokeo kama mtoto mwenye uhitaji kwa yule baba.
Amina.
Kwa uwezi ukamjua Mungu alafu usimuone. Kwa neno la kumuona Mungu linaposimama manake halisi, mimi naambiwa niwaambie, kumuona Mungu ni kufanikiwa, ni kujibiwa, ni matokeo ya ibada zako. Ndivyo unakuwa umemuona nani?
Mungu.
Unakuwa umemuona nani?
Mungu.
Sasa uwezi wewe unayemjua Mungu ipasavyo, na kumjua Mungu manake mifumo yake, mipango yake, mipango na maneno yake, kama unayajua manake unatembea kwenye msingi wa kwake, na ukishatembea kwenye msingi wa kwake kuna matokeo.
Amina.
Mjue sana Mungu ili uweze kupata amani ya kweli, ili uweze kubarikiwa. Mjue sana.
Mungu.
Kwa hiyo wengi kanisa hatujabarikiwa, tuna maisha ni kwa sababu hatumjui sana Mungu. Ndio maana watu wanasema hivyo, wewe mjui yule babako. Yule babako anatakiwa unamwendea hivi. Kwa mfano mimi Mtume JK Mwansasu, umenielewa? Ukitaka kunifaidi mimi fuata maelekezo yangu.
Amina.
Fuata?
Maelekezo.
Fuata Kwa wewe ambaye tunayepatana wala hatugombani, manake unanijua ipasavyo kwamba saizi hapa mtume
Maelekezo.
Lakini ukiona wewe kila siku tunagombana wewe na mimi,
Sijajua vizuri.
Sijajua kusoma nyakati.
manake umjui mtume tabia yake, anataka nini, umjui. Kwa haiwezekani ukamjua Mungu afu usimuone.
Amina.
Ukimjua Mungu lazima utamuona. Umenielewa?
Amina.
Kwa ukiona mtu yeye hana kitu chochote, Mungu hayupo, maana yake kwenye mifumo yake ya ibada, maana yake hamjui ipasavyo. Yeye anasema bwana, ili wiki hili uweze kubarikiwa, toa sadaka. Wewe hujui mifumo hii inayoileta mimi. Tunaposema kumjua zaidi Mungu ni kumjua Mungu katika kufahamu maarifa ya Mungu.
Amen. Amina.
Mungu anataka tuwe wanyenyekevu. Mungu anataka tuwe na upendo.
Amina.
Mungu anataka tuwe,
Wavumilivu.
ndo kumjua Mungu, ndo Mungu mwenyewe. Ukishapita kwenye hivi vitu vitatu tayari utamuona. Na kumuona ni kupi? Ni kupatikanika kwa matokeo ya maombi yako. Kwa hiyo hapa vitu viwili, maana ya kujua na kumuona. Kumuona Mungu, watu wa Mungu, ni matokeo na majibu na jawabu ya maombi yako.
Amina. Amina. Lakini pia Mtume, mada ya siku ya Jumatano inasema kwamba
Watu walisemaje hapa?
Amina, kulikuwa na majibu ya pande mbili.
Wanasemaje? Mimi nimetumwa kuhitimisha kwa sababu hapa neno ni kujua na usimuone Mungu.
Amina.
Uwezi ukamuona Mungu wala uwezi ukamjua Mungu afu usimuone. Ukiona wewe hujamuona Mungu, maana umjui Mungu.
Amina.
Umjui. Wakasemaje?
Amina. Wachangiaji kulikuwa na pande mbili. Kulikuwa na waliosema kwamba hapana, ukimjua Mungu lazima utamuona, na kulikuwa na wengine ambao walisema kwamba kuna uwezekano ukamjua Mungu na usimuone.
Okay.
Amina.
Kuna kujua na kufahamu, na lenyewe hilo lazima yenyewe yawepo. Ndio maana nilikuwa nataka tujue hapo. Kuna kujua na kumfahamu.
Amina.
Sawa bwana, unamjua kivipi? Mimi nakwambia Mungu wa urejeo wa Mtume JK Mwansasu ni neno katika pendo.
Amina.
Matokeo yake ni nini?
Baraka.
Mbaraka. Kwa wale waliobarikiwa ndani ya Homina wamemjua Mungu anataka nini.
Amina.
Umeelewa? Kwa uwezo ukamjua Mungu alafu kuna Mungu wengi.
Amina. Amina.
Alafu kuna neno la Biblia na kuna neno la Mungu ndani ya nini?
Ya Biblia.
Leo makanisa yanapambana, hakuna matokeo, wanatembea kwenye mifumo ya kishetani, ni kwa sababu hawamjui Mungu anatakeje. Narudia, kuna watu mpaka leo makanisa wameokoka, wanatembea na Mungu wa Yesu katika Agano la Kale. Ndio maana hakuna matokeo.
Amina.
Ibada wanazozifanya ni za kuzimu, za kishetani. Alishaondoka huko, sasa tuko katika Mungu wa Agano Jipya. Amebadilika mifumo yake. Neema ya kile kipindi sio leo ukiitafuta uipati.
Amina.
Uipati. Leo hii ni lazima uwe mtakatifu, ndipo Kristo utamuona akifanya kazi wapi?
Ndani mwako.
Ndipo utamuona. Amina. Twende mbele.
Amina. Na mada ya siku ya Jumatano inasema kwamba kwa nini Biblia inasema mwanaume ampende mkewe na mke amtii mume wake.
Biblia inasema, kumbukeni katika mafundisho yangu huwa nasema ndani ya Biblia kuna neno la Mungu ndani ya Biblia na kuna neno la Biblia ndani ya Biblia.
Amina. Amina. Amen.
Kwa labda hapa tujue ili linalosema hivyo ni neno la Mungu au ni neno la Biblia?
Ni neno la Mungu ndani ya Biblia.
Liko sehemu gani?
Ni Wakorinto.
Wakorinto ngapi?
Nimesahau sura.
Kwa nini umesahau sura? Mbona umeipiga kibodozi hiyo sura? Right. Mbona umeipiga hiyo sura?
Sura ya Biblia ndio niliyoisahau.
Kwa nini sura ya Biblia umeisahau? Wakorinto ngapi? Mada mnailetaje mada bila kunani bana? Right. Right. Ipo kwenye Waefeso ngapi sura?
Waefeso
Waefeso 5, Mstari wa ngapi?
5:22.
22. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mme ni kichwa cha mkewe, kama Kristo yeye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Huo ni mfumo Wa mwanaume aliyeokoka na ni mfumo, ni utaratibu wa mwanamke aliyeokoka. Kumbukeni nimekufundisha kwamba kichwa cha mwanaume ni Kristo.
Amina.
Amina.
Na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Amina.
Kwa hiyo Mungu yeye ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, katika kanisa lake, katika roho zake ameachilia ili amani ya kweli na yeye ili aweze kudhihirika chini ya jua katika maisha ya kiutendaji ya kimwili. Mwanaume ambaye amembeba Kristo amepewa dhamana. Umesema kumpenda mke
Mke wake. Amina.
kama vile Kristo alivyolipenda kanisa.
Kanisa.
Ni kanuni na ni utaratibu wa ibada za kiungu za ufufuo za mwana wa Mungu. Kwa mwana wa Adamu, mtu wa Mungu wa kweli ambaye ameokoka, ni lazima wewe mwanaume umpende mkeo, na wewe mke uliyeokoka ni lazima umtii mme wako. Lakini hii vitu viwili, anayefanyiwa hii ibada ni Kristo. Hapo ndo kesi ilipo. Anayenena si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo.
Amina.
Kichwa cha mwanaume ni Kristo, kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Ni kanuni ya kimbingu ya kanisa.
Amina.
Kwa hiyo mwanaume anastahili, mwanaume aliokoka, ili aweze kumwona Kristo, ili aweze kubarikiwa, ili Mungu wa kweli afanye kitu ndani ya ndoa, lazima aonyeshe upendo kwa mke wake, kwa sababu mwanamke ni roho iliyopewa dhamana asili ya kupendwa,
Amina. Amina.
na mwanaume ni roho iliyopewa dhamana ndani ya kanisa ya kuheshimika. Kutii, tunapojadili kusema ni kuheshimu.
Amina.
Tunaenda hata kwenye Petro wa kwanza 3. Soma Rusi. Petro wa kwanza 3. Haya ni majukumu, ni maagizo ya kikanisa.
Amina.
Manake ukitimiza haya maagizo, tayari Yesu ambaye ni Kristo katika uokovu yuko ndani mwako, tayari utakuwa umemwona. Yani manake maombi yako, asili ya ndoa yenu itabeba amani, kwa sababu mme unampenda
Mke.
na mke unamtii.
Mume.
Ni utaratibu, ni kanuni ya kimbingu. Soma hiyo Petro wa kwanza 3.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Anzia mstari wa kwanza.
Inasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu.
Ehe. Unaona? Kadhalika ninyi wake watiini.
Waume
Waume zenu.
Ni utaratibu wa uokovu, ni kanuni.
zenu.
Haya, nenda 7, mstari wa 7.
Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwake na kumpa mke heshima.
Ehe. Na kumpa mke
Heshima.
Heshima.
Kwa vitu hivi viko viwili. Haya, mbele yake anasemaje huko mme baada ya kutoa heshima?
Kama chombo kisicho na nguvu
Ehe, mke huyu, ehe.
na kama warithi pamoja wa neema ya uzima.
Kama warithi pamoja na neema Tunachokitafuta we mwanaume kumtii mkeo, yani kumheshimu mkeo, kuna neema ya uzima unaoitafuta, kubarikiwa kwako.
Ya uzima.
Manake kubarikiwa kwako na neema ya uzima, manake Kristo aonekane kwenye ndoa yenu. Ili ndoa yenu iwe na matokeo ya Kristo, lazima wewe mme mheshimu mkeo na wewe mke mtii nani?
Mume.
Ni mfumo wa kimbingu. Kwa nini Biblia inasema mwanaume mpende mkewe na mke umtii mmeo? Ni kwa sababu ni kanuni ya kimbingu.
Amina.
Tunamfuata Yesu ambaye ni Kristo. Yesu ni kanisa.
Amina.
Ukitaka wokovu wako ubadilike na uwe na matokeo umuone Mungu, ni lazima utembee kwenye hii kitu. Kwa ni kanuni ya kimbingu. Mume amepewa wajibu na mke amepewa wajibu. Wewe mwanaume unayenisikiliza, ukikosa huu wajibu kwa mkeo, hutaona neema ndani ya nyumba yako. Wewe mwanamke ukikosa huu wajibu wa kuifanya, manake Kristo hatakuwemo ndani mwako. Na wewe mwanaume, Kristo hatafanyaje?
Hatakuwepo.
Mada ilisemaje? Hoja zilisemaje za watu walio? Mimi ndo nimejibu hivyo.
Amina.
Kwenye hii mada kila mtu alikuwa na mchango wake, kwa sababu kuna baadhi walisema kwamba wanawake walio wengi wanatii siku ya harusi tu, baada ya hapo utii unatoweka.
Kwamba
Lakini baadhi ya wanaume pia walisema kwamba wanawake wengi ni kwamba changamoto ya utii ndio imekuwa ni kikwazo cha ndoa nyingi kuwa na migogoro. Kwa hiyo utii umekuwa ni chanzo cha wanawake wengi kutokuwa na maelewano kwenye ndoa. Lakini baadhi ya wanawake walisema utii kwenye ndoa inategemeana na imani, kati ya imani ya mwanamke na mwanaume, kwamba walisema kwamba kuna changamoto kwenye swala la utii, kwamba kuna utofauti wa imani. Kuna wanawake ambao wameokoka wanaishi na wanaume ambao hawajaokoka, lakini pia kuna wanaume ambao wameokoka wanaishi na wanawake ambao hawajaokoka. Kwa hiyo hii imekuwa inaleta mkanganyiko kwenye swala la kutii na kupenda.
Ni sahihi, vyote vinakosekanika katika hiyo ndoa ni kwa sababu Kristo hayupo. Umenielewa?
Amen.
Kuna ndoa za kiasili, kuna ndoa za kimila zina utaratibu wake, kuna ndoa ya Kristo ina utaratibu wake.
Amen. Amen.
Ndoa ya wanandoa wanaomtegemea Yesu ambaye ni Kristo, kichwa cha mwanaume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Maana yake huyu mwanamke ambaye atakiwa kumtii mwanaume ni yule mwanaume ambaye amembeba Kristo. Sasa huyu mwanaume hajaokoka, Kristo hayumo. Alafu yeye mimi najibu no yaongea. Yaani hao wanaosema chanzo cha hayo yote ni kwa sababu mwanaume, manake Kristo hayumo kwa mwanaume.
Amen.
Kwa pale ni falme mbili zinazopishana. Mimi nafundisha kwamba wewe dawa za waganga wa kienyeji sio nzuri, ni unajisi kwa Mungu wako.
Amen.
Amen.
Wewe mke umeokoka, ndo haya mafundisho unaenda nayo nyumbani, mmeo hajaokoka anatumia dawa, utamtii? Ukimtii Mungu wako anapotea. Kwa ni kweli nyumba nyingi zinaharibika ni kwa sababu imani sio moja, lakini mimi nashauri wabebe imani iliyo hii
Moja.
Moja.
Manake sanduku la agano kwenye ndoa, sanduku la agano linaloifanya ndoa iweze kudumu ni mwanaume kumpenda
Mwanamke.
na mwanamke kumtii.
Mume.
Hilo ni sanduku la agano. Sanduku la agano ni makubaliano. Ili ndoa yenu ikastawi, ni lazima mtembee kwenye hii misingi miwili. Manake ili mbarikiwe, wewe mwanaume, ili ubarikiwe ni lazima umheshimu mkeo. Wewe mwanamke, ndoa yako iweze kudumu ni lazima umtii nani?
Mume.
Haya ni maagizo, ni sanduku la nini?
La agano.
Msipotembea na hili sanduku la agano, Mungu anafanyaje?
Anajitenga.
Matatizo yanakaa ndani mwenu. Narudia tena, mi hapa nawaongezea tu kitu katika kujibu.
Amen.
Kichwa cha mwanaume ndani ya ndoa, ndani ya familia ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ndani ya ndoa yake na familia yake ni mwanaume. Kumbuka nimetangulia kwamba ni Kristo, yaani maana yake hapa ni neno tu limetamkwa kwamba wewe mwanaume au wewe mwanamke kwenye ndoa yako mtegemee nani?
Kristo.
Na Kristo anaagizwa mtii
Mume.
mmeo. Kwa usipomtii mmeo hutabarikiwa. Nachoongelea ni utaratibu wa mwongozo wa sanduku la nini?
La agano.
Mojawapo ya kichwa ni upendo na kutii, kuheshimu na kufanyaje?
Kupenda.
Na kupenda. Kwa haya ni mfumo halisi wa kimbingu, ni sanduku la agano la kindoa, la kifamilia ndani ya Kristo. Ndio maana mbele yake wanasema hivi, hali anakuambia hivi, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo, kicho kilicho cha mnyenyekeane kulingana na mfumo halisi wa Kristo.
Cha Kristo. Kristo.
Hiyo ndio ndoa ya Kikristo. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mme ni kichwa na mke ni kama Kristo, naye ni kichwa.
Cha kanisa. Ni utaratibu, ni kanuni ya ndoa ya uokovu inayomtegemea Yesu ambaye ni Kristo. Lazima mwanaume umpende
mke wako.
Yote haya yaliachiliwa ili kuona ndoa yenye amani ya Kikristo. Ni lazima mwanaume uonyeshe upendo, ni lazima mwanamke umtii mme wako.
Amen.
Ukiweza kutembea kwenye huo mfumo, ndoa yako itakuwa na amani. Sasa kama wewe ndoa yako haina amani, tafakari katika hivi vitu, wewe mwanaume, wewe mwanamke. Amina.
Amina.
Kuna swali la msikilizaji anasema, Hosana kuhani wa Mungu na watangazaji hapo studio, samani mtume, kwa nini mwanamke kwenye Biblia anaonekana ni kiumbe dhaifu?
Mwanamke kwenye Biblia, kwenye neno la Biblia anaonekana ni kiumbe dhaifu. Kwenye neno, lakini kwenye neno la Mungu mwanamke sio kiumbe dhaifu.
La Biblia. Amina.
Kumbukeni nafundisha pahala mara kwamba kwenye Biblia kuna neno la Biblia lisilobebwa na Roho Mtakatifu. Hilo ndilo lililomtenga mwanamke akaonekana ni kiumbe dhaifu. Mwanamke sio kiumbe dhaifu.
Amina.
Lakini neno la Mungu ndani ya Biblia, ambaye mwanamke aliyeumbwa kwa mfano wake Mungu sio dhaifu, ameletwa kwa kusudi.
Amina.
Ndio maana wanasema usipomheshimu mkeo, manake hakika hutafanikiwa. Naomba tu nirudi kwa elimu ya kawaida. Mwanamke usimkadirie. Enyi wanaume mnaonisikiliza, mwanamke ana akili tena kuliko wewe, sio dhaifu.
Amina.
Ila kwa sababu mmepotoshwa na ule ufahamu wa kigiza, ili mwanaume usiweze kubarikiwa, unaona mke kama ni dhaifu. Mwanamke, naomba niseme tena, mwanamke sio kiumbe dhaifu.
Amina.
Sio kiumbe Sio kiumbe dhaifu.
Dhaifu.
Mwanamke anajitambua na ana akili kuliko mwanaume. Kwa hiyo hilo ndilo neno liko sehemu gani nilosema mwanamke ni kiumbe dhaifu kwenye Biblia?
Andiko hajatuma.
Hajatuma.
Amen.
Hayo ni maneno ya nini? Ya Biblia, ambayo ndiyo yaliyobebwa mpaka kwenye mila na nini?
Na desturi.
Ya kumfanya mwanamke aonekane. Mwanamke sio kiumbe dhaifu, amebeba mbaraka. Jamani, hili neno si limesema hapa?
Amina.
Irusi, si umesoma hiyo Petro wa kwanza?
Amen.
Inasemaje hiyo 8:7 mwishoni hapo 8 8?
Inasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Kwa akili.
Akili.
Kwa manake janja janja sana huyu mwanamke huyu.
Akili.
Yaani manake tunaisiwa wanaume. Hao watu hawa wana akili sana. Sasa kweli dhaifu hawa kweli hao? Ehe, so umeendelea.
Na kumpa mke heshima.
Ehe, kumpa mke Ehe.
heshima. Kama chombo kisicho na nguvu.
Ehe, alafu
na kama warithi pamoja wa neema ya uzima.
Na kama warithi. Alafu mbele maliza.
Kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Sasa chombo dhaifu kitazuia kuomba kwako? Asemeni nyi wenyewe. Mtu asiye na faida, maana yake mtu asiye na faida atazuia nini?
Wamekata kwa kipande.
Kwa hiyo ndani ya nyumba ili neno la kuonekana mwanamke ni dhaifu, usipomhusisha mkeo maendeleo hayatakuja kutokea. Ndio maana hata katika kuzaa, mke kama hataki kuzaa, hata ungekukuruka vipi, hata ungepiga tikitaka wewe masaa 99 dhaifu kweli eh? Unajua mimi nimetumwa kuwafanya wanaume watambue kwamba mwanamke sio kiumbe Gari bila tairi litatembea?
dhaifu. Hapana.
Sasa kweli wani kama thamani tairi lina thamani sana?
Amina.
Eh?
Amina.
Hivi wewe angalia mtu mwenye gari anayelisikia huko tairi zikiisha inakuwaje? Anaenda kupata nini?
Hakuna mwendo hapa.
Akienda na hilo tairi liloisha
Punch.
Na pancha, madhara yake nini? Ajali.
Amina.
Kwa mke mke ni tairi ndani ya nyumba, ndani ya ndoa kuna nini hapo? Mwanamke sio kiumbe dhaifu. Sio kiumbe Afrika tugeuke.
dhaifu.
Tanzania tugeuke. Tuache mila na desturi. Hayo ni maneno ya Biblia, sio neno la Mungu ndani ya Biblia. Angekuwa dhaifu pale Edeni asingeongezewa.
Aliongezewa pale Edeni ili akasapoti jamaa, manake alifeli yule.
Amina.
Sasa wewe uliyefeli unaweza kaletewa kitu dhaifu
Hapana.
Hapana.
eh?
Hapana.
Si ni msaada sana kwako hiyo?
Amina.
Kwani usikumbatie vizuri? Kwa ili uweze kuendelea pale Edeni, mbaraka ulioachiliwa na Mungu ili uweze kudhihirika, mwanamke ishi nao, ishi nao, ishi nao.
Kwa akili. Kwa akili. Kwa akili.
Amina.
Hayo ni maswali kwa siku ya leo, na moja kwa moja Mtume, tuelekee katika ujumbe wa siku ya leo.
Ujumbe wa siku ya leo kama vile ulivyoweza kuutambulisha unasema dalili za mtu aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo. Tutamtambuaje? Hizi madhabahu za ukoo nimefundisha kwa mara kwa mara kwamba zinamilikiwa na shetani, lakini zipo dalili nyingi za kukuwezesha kumtambua mtu au kama umeungamanishwa na madhabahu za ukoo zile za shetani.
Amina.
Zipo dalili nyingi sana. Wiki iliyopita nilijaribu kuachilia dalili nyingi kwamba vitambaa vya mkono unapokuwa unapoteza poteza, pesa, simu, karamu kwa watoto mashuleni, ndoto mbaya zinazojirudia mara kwa mara. Niliweza kusema hizi ni dalili mojawapo ambazo zinakutambulisha kwamba hayo mapito unayoyapitia tayari unaajibika kuzimu. Manake kuzimu kwa huo wakati itakuwa tayari imekumbatia maisha ya kwako, manake hutakwenda mbele. Magonjwa kila siku, shida, dhiki na matatizo vitaandama ndoa yenu na familia ya kwako, na hivi vitu vikishaandama familia yako na ndoa yako, hakutakuwa na maendeleo. Mungu hatakuwepo.
Amina.
Hawezi Mungu akadhihirika, Mungu wa kweli, wakati tayari pana mafarakano. Kwa mojawapo ya hivyo vitu kwamba nani mwenye mafarakano ni shetani, kwa kupitia ukoo unaotoka au kabila unalotoka. Kwa leo ningependa tu tuangalie sababu mojawapo au kitu chochote ambacho kama wewe unacho unakipitia, ili kiweze kukutambulisha kwamba wewe tayari shetani yuko ndani mwako. Kama unaumwa ugonjwa ambao miongoni wa ndugu zako walishaugua magonjwa hayo, mfano wa kansa, presha, kisukari, fahamu kuwa tayari umeungamanishwa na madhabahu za ukoo wako. Tayari kwamba hiyo sukari tayari shetani ameshakuvamia. Amepata wapi lango shetani? Kuna agano la kabila lako, kuna agano la ukoo unaotoka upande wa baba, upande wa mama, upande wa mme, upande wa mke, linanena gonjwa, giza linalohusu ugonjwa wa kisukari, kansa, presha. Hivi vitu vyote kama wewe unayenisikiliza vinapita kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako, tambua kwamba tayari wewe maisha yako yameshakamatwa kuzimu, umeungamanishwa na madhabahu za ukoo wako. Manake madhabahu za ukoo wako zina agano na kuzimu na shetani kuhusu haya magonjwa. Kwa haya magonjwa kama yapo kwako, tambua kwamba wewe unatakiwa kumtafuta Mungu. Mtafute Mtume GK Mwansasu. Nimesema kwamba Alhamisi tuna ibada saa 3 asubuhi na Jumapili tuna ibada saa 3 asubuhi. Lengo na kusudi ni kukutoa kwenye hizi madhabahu za ukoo wako zinazomilikiwa na shetani. Yaani manake giza, dhiki na matatizo vitakuachilia kwa njia hiyo. Kwa kama unaugua magonjwa ambayo hata ndugu zako wamekupitia, tambua kwamba haya magonjwa ni ya urithi.
Amina.
Manake madhabahu za kwenu zina agano la haya magonjwa. Ukiona tayari we kimbia, njoo Homina kwa Mtume GK Mwansasu utafunguliwa. Unapoota uko kijijini kwenu ulikozaliwa, ujue tayari unakula numbu huko. Ukiona wewe unayenisikiliza una ndoto za mara kwa mara, unaota upo kijijini kwenu, tayari umeshaungamanishwa na zile madhabahu. Manake we maisha kwako kwa huo wakati na hizo siku zako ni hakika hayatakwenda mbele. Manake shida, dhiki na matatizo ni lazima vikuandame kwenye nyumba yako, kwa sababu ni asili ya madhabahu yenu. Kuogopa sana hii ndoto Ya kuota upo kijijini kwenu ulikozaliwa, manake unaanzisha upya maisha. Si unaelewa maana ya kijijini? Kijijini maisha wanaishi maisha ya namna gani? Maana yake huo wakati upo mjini, lakini tayari nyumba yako kiroho imebeba maisha ya wapi?
Kijijini.
Kwa sababu ni asili yenu ya madhabahu yenu inanena hayo. Kwa liangalie sana hili katika maisha yako. Mmenelewa watu wa Mungu?
Amina.
Unapokuwa unaota upo kijijini, ni ndoto moja mbaya sana hii. Maana yake unarudishiwa maisha wapi? Nyuma. Hivi kuna mtu anayependa kukaa kijijini?
Hapana.
Kwa nini?
Kubaya.
Kubaya kijijini, ubaya wake ni mifumo.
Amina.
Tunapokuja mjini, mjini ni mifumo. Ndio maana uwezo ukaleta mambo ya mila ya desturi ya kijijini kuyaleta wapi?
Mjini.
Kijijini usipojihusisha kwenye msiba unapigwa faini. Hivi umewahi kuona mjini hujajihusisha na msiba unapigwa faini?
Hapana.
Kwa nini?
Kila mtu yuko busy na mambo yake.
Kwa ukiona mjini wanapigiana faini, tayari hao wameungamanishwa na nini?
Madhabahu.
Za wapi?
Kijijini.
Kiroho wako kijijini, lakini kimwili wako wapi?
Mjini.
Ni tabia. Tayari wewe mjini hutaendelea. Wewe mjini hutapiga hatua ya maisha. Utakuwa unashinda kwenye misiba, unalipa faini za misiba kuliko kufanya nini? Maendeleo. Hizo ni ibada za kijijini zinazobebwa na madhabahu za nini? Za koo mbalimbali tunazotoka. Unapoona umerudi shuleni ulikosomea, ujue tayari umeungamanishwa na madhabahu za ukoo wako. Kumbuka maisha ya darasa la kwanza, umevaa kaptura. Wewe ni baba lizima saizi umevaa kaptura, unategemea nini?
Maskini.
Umaskini. Upo kijijini, upo kwenye shule uliosoma shule ya msingi. Jamani, hivi chuo kikuu anavaga kaptura?
Hapana.
Kwa nini hawavai? Sio nguo.
Sio mavazi.
Sasa wewe upo chuo kikuu unachukua masters, alafu unaota usiku umevaa kaptura. Yaani maana yake wewe upo shule ya msingi. Na maana yake shule ya msingi, yaani maana yake wewe elimu yako, masters yako imeshakamatwa. Hapo unaponda maji kwenye nini?
Chupa.
Maana yake roho ya kutosoma, roho ya kutofanikiwa kielimu ya ukoo wako, zile madhabahu tayari zimeshakukamata. Unakutana na mitihani unafanya, we unaferi. Kwepa sana. Tufanye nini? Fanya sana maombi ya kuzifuta hizi ndoto na kuzipiga, na mtume aweze kuweka mkono mbele yako ili uweze kusonga mbele. Unapoona umerudi shuleni ulikosomea, ujue umeungamanishwa na nini?
Madhabahu za ukoo.
Huu ni mfano wa shule za msingi na sekondari na vyuo vikuu, vina utofauti. Wewe upo chuo kikuu unaota ndoto, upo darasa la kwanza, yaani wewe tayari hamna kitu. Kwa hivi vitu ni vya kuvitazama sana. Dalili za mtu aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo zinajitambulisha katika muonekano wa mfumo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kama unaumwa magonjwa ambayo hata ndugu zako wamekuugua, tambua kwamba tayari asili yenu ya ule ugonjwa na wewe kwako umefika, na kwa watoto wako utakwenda. Unaota upo kijijini, tambua kwamba tayari maisha yako yamefanyaje? Yameshaharibika mjini. Stuka. Tuna ibada Alhamisi saa 3 asubuhi na Jumapili saa 3 asubuhi. Ndugu watangazaji, huu ndio ujumbe pekee ambao Mungu aliuachilia leo. Haya maarifa pekee kwamba kama kuna mtu aliyetusikiliza, aliyetufuatilia dunia yote, anapitia hivi vitu vitatu ambavyo nimevisemea, atambue kwamba tayari shetani ameshavamilia mfumo mzima wa maisha yake. Stuka, chukua hatua, njoo. Mimi mtume GK Mwansasu nimepakwa mafuta kwa ajili ya hii kazi. Kumbukeni kutuma kwangu nimetuma kwa ajili ya kushughulikia madhabahu, na madhabahu ni chanzo cha madhabahu za shetani, kwamba ndio chanzo cha matatizo ya wanadamu chini ya jua. Naomba kuwasilisha.
Amina. Amina msikilizaji, kwa namba ya ujumbe 0673906907 ni namba ya ujumbe wako mfupi wa hapa studio. Amina. Mtume, mimi nina swali.
Wewe una swali, unaota huko mambegu.
Amina. Amina.
Lucy bado ana swali, anaota kila siku yuko mambegu kwenye alizeti mle. Kwenye tumisikiti tumejaajaa tumisikiti pale. Ehe.
Amina. Na swali langu mimi ni Dalili ya tatu kwamba kurudi shule uliosoma. Na swali langu ni kwamba kwa mfano sasa mimi nimeokoka, lakini ninaota kwamba niko shule lakini ninaadhibiwa na kuhani wa Mungu, labda kwamba nimeota nimerudi kwenye ile shule ambayo nimesoma, lakini wewe mtume ndiye ambaye unaniadhibu au unanichapa, unanipa adhabu. Je, ni kwamba hapa bado nakuwa nimeungamanishwa na
Yaani manake wewe sio mtiifu wala sio mtu wa kusimamia neno na mafundisho ya mtume. Shuleni si unapigwaga bakora? Kwa wewe cha msingi ili usipigwe bakora na mwalimu wako unatakiwa ufanyeje?
Kuwa mtiifu.
Kuwa mtii. Maelekezo kama hivi, mimi tuna wiki la pili nimeagiza kila mtu tupitie kitabu cha nani? Cha Mathayo, neno la Mungu ndani ya Biblia linalohusu Mathayo, maisha ya Yesu, kufa na kufufuka na injili yake ya kuzaliwa. Tuipitie, wewe haufanyi. Kitakachofuata ni afu nalialia mtume, mimi lazima upigwe bakora. Kwa ukiona unaota hivyo, maana yake wewe sio mtii wa maagizo ya madhabahuni.
Amen.
Maana hapo tuko shule. Kuna siku mimi namlilia Mungu, nimewahi kwenye maombi hapa kwamba Mungu, naomba hawa watu naona unawachelewesha kuwapa utajiri akina Dorcas, akina nani. Yaani mimi sina shauku.
Amen.
Mungu akaniambia, akaniletea mtoto mdogo bwana. Ameshika kidaftari, anakimbia kwenda shuleni. Ndende mbende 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 mbende. Unaona? Sasa nikaanza kumuuliza Roho, unamaanisha? Nikamwambia hawa bado wapate kwanza nini? Elimu. Wapate kwanza elimu, wafundishwe namna ya kuwa matajiri, namna ya ukiwa tajiri utajengaje ufalme wa Mungu. Leo wakipewa hawa zitakimbia hivyo shule ya msingi. Ndio hii elimu ilivyo. Mimi nimetumwa na Mungu. Amina.
Amina. Amina mtume, mimi nina swali. Swali langu ni kwamba je, mtu akiota yuko chuo,
Leo hapa ndoto leo.
Mtu akiota yuko chuo,
Niondoke mapema. Akiota
ni kwamba bado akiota ndoto yupo chuo, ni kwamba bado pia, lakini yuko mtaani, yani ana maisha mengine mtaani, lakini anaota yuko chuo, kwamba ni bado anashikiliwa na madhabahu ama yeye amevuka?
Kuna aina mbili. Umenielewa?
Amen.
Kuna aina mbili.
Mbili.
Kuna mambo ya kuwa chuo, yani manake usiwe na haraka ya kwenda mbele, unafundwa. Umenielewa?
Amen.
Lakini kuna kuwa shule. Umenielewa?
Amen.
Shule. Mfano shule ya msingi uliosoma tayari wewe unajifunza, unatakiwa kuinuka.
Amen. Amen.
Lakini kama upo chuo na anayeleta hilo neno ni nani? Ni nani? Chuo ni hatua ya mfumo wa nini? Wewe unaweza kaa leo hii huko hapa unataka kujenga nyumba mapema. Nimetoka kuwaambia hapa kwamba Mungu nilimwambia naomba waachilie mabilioni wapokee ndani ya huu mwezi ya watu. Akaniletea mtoto mdogo ameshika daftari anaenda wapi?
Shule.
Kwamba mko chuoni. Manake elimu ya kiungu unatakiwa uipate iive kwako ndipo uweze kufanikiwa zaidi pale. Amina.
Amina. Lakini mtume, mimi nikuulize swali kuhusiana na dalili za mtu aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo, nikurejesha kwa kipindi cha siku ya Jumanne iliyopita ulipozungumzia kwamba dalili nyingine ni mtu kupoteza sana vitu, hasa leso, simu na vitu vingine ambavyo ulikuwa umezungumza. Swali langu ni kwamba je, kwa wale ambao wanaokota sana pesa, kwamba yeye akitembea tu hatua kadhaa amekutana na pesa, ndani ya mwezi anaweza kaokota mara mbili mara tatu, kwake ni kuokota pesa sio shida. Na yeye huyu ni kwamba madhabahu zile za ukoo ameungamanishwa ama huyu ana
Ndiyo, sio baraka. Baraka zitokana na kuokota vitu. Baraka zinatokana na kazi za mikono yako. Wapi kwenye Biblia wamekuandika kwamba baraka huwa wanaokota? Tumeagizwa tukafanye nini?
Kazi.
Kazi.
Kwa unapookota ukikosa maarifa, maana yake umeungamanishwa na kuzimu. Tunapojadili madhabahu za ukoo, tunamtamka shetani, ubaya, uharibifu.
Amen.
Nadhani hapa kuna jamii bado haijanielewa. Ninapotamka kwamba madhabahu za ukoo wako utakuwa umeungamanishwa, zimebeba tabia halisi ya kuzimu ya uharibifu. Yaani manake kwa huo wakati utakuwa ni uharibifu unatokea wapi?
Kwako.
Kwako. Usiangalie tunaposema madhabahu. Kumbukeni, ninapotamka madhabahu natamka ni kiunganiki kinachotumika kwa mwanadamu kwenye ukoo au kwenye kabila kwa kupitia nani? Shetani. Kuhusu nini?
Uharibifu kwa lugha rahisi, yani manake huo wakati tayari uharibifu wa kigiza wa kuzimu tayari unakuwa umesha kuingia, na ule uharibifu unakuingia kwa kupitia madhabahu zako, ndo agano lilivyo. Kwa unapokuwa unaokota okota vitu tayari ni laana, ni uchafu. Watu leo wanatupa kitu ili wachukue nyota ya mtu. Watu wameambiwa kavunje hii nazi mahali, wewe unaenda kuokota ile nazi ili ukaunge. Ah, nazi ni gharama sana, sasa nimeokota hii nazi hapa. Hatuokoti vitu.
Amina.
Ni laana, na ukao ukijua kwamba tayari ni mbinu mojawapo ya kuzimu ya namna ya kufanya uharibifu kwako. Manake umeungamanishwa na madhabahu za kwenu. Madhabahu za kwenu zinasimama badala ya ibada halisi ya kuzimu kwa ajili ya kufanyika nini? Uharibifu. Naona hapa watu kwenye kuhusu madhabahu bado hawajanielewa watu. Nimesema madhabahu za ukoo. Mabano nimesema nani? Shetani.
Amina.
Shetani hawezi akafanya kazi kwako wewe mwanadamu chini ya jua bila madhabahu ya ukoo unaotoka. Ndio maana nimesema upande wa baba yako, upande wa mama yako, wa mmeo au wa mkeo. Hapa naomba mnielewe sana.
Amina.
Naomba nieleweke. Tunapotamka madhabahu ni njia, ni lango, ni ufunguo unaompa ruhusa shetani kufanya uharibifu kwenye ukoo fulani. Kwa sababu ya nini? Kuna agano limeingia. Nikiokota kitu tu lazima nipoteze kitu.
Amina.
Mimi katika maisha yangu nikinunua kitu chochote ambacho si halali katika maduka ameleta tu mtu, lazima mimi nitaibiwa. Unaona Mungu alivyo wa haki. Kwa tusipende kuwa na hizo tabia ya kununua nunua vitu visivyo na risiti, vitu visivyo vya haki. Maduka yapo.
Amina.
Sio kama umenielewa?
Amina.
Kwa kitu kingine kinakufungua ili ufanye kama ni dezo dezo, kumbe ndo naingizwa na giza ili kitu kikubwa kikapotee. Yaani njia halisi ya shetani kukupata ni tamaa na hali halisi ya tabia ya ukoo wenu au kabila lenu. Usipende sana kununua vitu au kuokota okota vitu. Na ujue mtu anayeokota okota vitu ni maskini, ni kichaa. Manake hajiwezi huyu. Mungu alisema atawabariki kazi za mikono.
Yetu.
Fanya kazi ili ubarikiwe, sio kuokota.
Amina.
Kwa ukiona mtu unaokota okota vitu tayari kuna lango la shetani la uharibifu kwako linakujia. Mimi nimejitolea mfano, mimi nikiokota kitu lazima nitapoteza kitu. Kwa sio ibada ya kuokota okota. Amina. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni. Baba, nasema asante kwa kuwa umetaka na ulitaka niwepo kwenye hizi maiki visemeo vya Homina Gospel Radio kwa ajili ya walio wako. Umenituma niilete hii habari njema, ni ufahamu na ni maarifa ya kiungu yatakayowafanya wanadamu wabadilike, ili Yesu ambaye ni Kristo aurejeo katika ukoo mpya wa Mwansasu kiroho, ili watu waweze kuiona neema na utukufu wa jina la kwake. Ninavyoondoka mara hapo, ondoka pamoja na mimi. Naamini kila mmoja aliyetusikia, aliyetufuatilia duniani kote, Afrika nzima, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini, mitandaoni, mitandao ya kijamii yote na radio box. Hakika hii neema na nguvu niliyoiachilia ikawe na matokeo kwa kila mmoja katika kazi zake za mikono. Kodi, ufunguo, sadaka ni neno na ni njia pekee inayomfanya Mungu aweze kutenda kitu. Baba, nasema asante katika jina la mwanao Yesu ambaye ni Kristo. Amina. Ndugu watangazaji.
Amina.
Amina.